Mnajua nimekaa hivi nikaona hii video ya Trio Minyo akifuata Rayvanny kila mahali anamuomba kolabo. Ai, nikaona huyu kijana huruma sana. Lakini kitu nasema bado, which hata nikisema najua itakuwa impossible, lakini nataka kuwaambia mjue Trio Minyo anafaa kuvuta mokoro wake kama manager. Because number one, huyu mokoro I understand music kidogo, hata kidogo. Trio Minyo ni mtu musically haja grow. Hata huyu kijana muangalie vile yeye huvaa, yeye huvaa tu kishebedu. Najua vagi, yani mokoro wako wacha tu wakuombeage. Unajua hiyo ndio itakuwa poa sana. Kama uko na mokoro na unafanya shughuli yote, wewe ambia mam, cheki kitu kubwa unaweza nifanyia kwa hii life, niombee tu nifanikiwe. Because sijui kama mnajua, mi hushinda nikiwaambia because mi najua mama ya Burna Boy si manager wa Burna Boy. Mama ya Burna Boy si manager wa Burna Boy. Mama ya Burna Boy anakuanga hapo PR. Burna Boy ako na timu ya wa juu, au ndo ana manage. Mama Burna Boy tu ni huyu kuanga tu hapo PR. Burna Boy anam appreciate nini nini, but si manager wa Burna Boy. Ikifika kwa mziki, huyo mama haongeleagi, Burna Boy ako na hao watu. Which Trio Mio hana. Trio Mio mamake ndo kila kitu. I understand music. Sasa unashangaa msanii manzi, hii ni aibu. Because we all know Trio Mio alikuwa anafuata Rayvanny hivi vyote amuombe collab. Hizi ni vitu artist hufai kufanya. Hata unajua hata kuomba hivi collab inafanya, niko sure Rayvanny alibeba Trio Minyo vibaya. Unajua niko sure alimbeba vibaya akaona sasa huyu kijana. Unajua hakuna tu kalika ka Rayvanny pia ni msanii hizi juu ya hookup, kuswaga mademo wa hookup, but hiyo ni kujishukishia. Kuna venye as an artist hata kama unataka collab kwa mtu, kuna venye tu unafaa kuomba. Unajua either utume, unajua the moment unatuma manager wako, unaget, the moment unatuma manager wako kuna kaheshima tu. Unaona, kuna kaheshima yani kanakuwa hapo. Lakini sasa wewe ndo unaenda hapo unafuata huu mzee, yani maibu zingine za kifedule. Which ni sad, mziki ya Trio Minyo haitaigrow. Unaget, mziki ya Trio Minyo as we speak sahi haitaigrow, tunaweza ona flow yake ni same, sauti yake ni same. Unajua hizi ni vitu muambia Trio Minyo, bro, learn hata kucheza instrument moja. Ukiangalia wasanii wengi wale wame grow hiyo age ya Trio Minyo wanajua kucheza instrument. Trio Minyo hajui kucheza instrument, ile instrument anajua kucheza ni kikoro. Unaget? So mamake tu anafaa ku step back. Unajua hii ni fact, mama ya Trio Minyo anafaa tu ku step back afanye vitu zingine. Unajua aombe Trio Minyo ama aache tu kwa manager because hii huyu kijanani. Alafu mnajua siku hizi, wacheni niwaambie kitu moja, ile ni blunder. Ukikuwa mkiangalia hata na Hollywood, wale wasanii wote wamekuwa maselebu wakiwa wadogo, wakagrow up hivyo wakiwa maselebu, wakifika mahali career yao iko stagnant, wengi sana wana fall into depression ama wanaingilia madre, which ni sad. Trio Minyo hizo ni vitu anafanya already. Na musema kitu moja, kitu yote haigrow ina dead. So it's not only about music, because through hii mziki inaweza affect maisha ya Trio Minyo in a negative way ama a positive way. Outcome ya career ya Trio Minyo, mnajua hivyo, outcome ya career ya Trio Minyo itam affect in a negative way ama a positive way, because tunajua Trio Minyo ni mtu hadi chuo alichorea akafocus na mziki, no get. So na hii ndio kitu anajua, but kama agro anarudi chini. Na hii ni kitu moja mu husema, unajua hawa wasanii wa Kenya mnasahau kitu moja. Every day kuna wasanii wapya wanatokea. Every day kuna new kid on the block. Every day kuna mtu mnoma kurap kushinda huyu mwingine. Like life inasonga mbele. Mi husema ule msanii wa kwanza atashinda Grammy atatoka Kenya, but because Kenyans our depend on talent peke yake.
Unaget? Kenyans hawa depend on talent peke yake, which haitakuwa Trio Minyo. Na Trio Minyo every time mi nasemaga hakuna mtu hawezi replaciwa. Na God akishaona amekuweka mahali na uko comfortable, hawezi kubless. God cannot bless you in a comfortable zone. Na hii ni kitu wasanii wanafaa wajue. Tumeona wasanii wengi wamekuja wakaenda, wengi sana. So usikae hapo unafikiria ati wewe utakaa hapo forever. It is impossible, next to impossible. Unajua wasanii wanatokea every day, wanoma wapya. Sasa we God amekupatia platform poa, eh? Badala utry ugrow, unajisurround na watu wa kishebedu because mokoro wa Trio Minyo anarudisha career ya Trio Minyo nyuma. Una get? Sijui ako entitled, ana feel unajua kama wanasemanga if you love something let it go. Anafaa tu kutafutia Trio Minyo manager mwingine ule ana understand music, una get, ule anajua music vile inaenda, ule atasaidia Trio Minyo atoke from, because Trio Minyo is the same same artist ule alianza kuimba 1962 na hadi sahi. Yeah. If I'm not wrong, huyu kijana ako 20, si mtoto mdogo. Unaget? Mkiangalia maisha ya wale wasanii walianza kuimba hiyo age na wakakuwa wakubwa wakaingia hizo nyingine. Hata tukiangalia Justin Bieber vile alifika hii miaka ingine ako na mahit na ako na ngoma zingine zile hazisound same kama zile ngoma zake za utoi, but ngoma za Trio Minyo zina sound same kama zile ngoma zake akianza kuimba akiwa mtoi hadi sahi. I make sense. Au grow bro. But naelewa mokoro wake, unajua yeye ndo amekaa naye, so labda hata Trio Minyo ni mtu, because mu wana watu wengine hata wanatoka from that shell. Okay, umekaa na mokoro wako for that long, unafika unaambia mokoro wako cheki, mi na need kufly, una get, mi na need kudo hii, unaondokea because we ndo brand. But ni sad Trio Minyo pia afikiri hivyo, unajua ana feel oh, nikitoka Mokoro ni nini, but ni ukweli, if Trio Minyo anapenda career yake anafaa kutoka huo mokoro, anafaa kumvuta because as a manager afanyi job poa. Trio Minyo is the same artist ule tulijua akiwa form 2 hadi sahi. Hata ukiona video za Trio Minyo akirap akiwa mtoi, which hii ni kitu huu kijana unafaa kujua. Nime notice Trio Minyo alipenda kurap akiwa mtoi, so unafaa kuona kudifferentiate akirap akiwa mtoi na sahi. But ukiangalia ukiobserve, hakuna tofauti, hakuna growth. Na get huo mama anafaa tu kujichuja kama anapenda Trio Minyo na anataka Trio Minyo aendelee, which niko sure pia anakula doa ya Trio Minyo, anafaa tu kumwacha amtafutie manager ule ana understand music, ule ata work na Trio Minyo in a different way, because yeye ameshindwa. Tukisema tu kweli, yeye ameshindwa.